Watu wa Kisii, ile kazi kidogo imebaki ya kuweka mataa. Hiyo kazi nimemwambia PS, na umesikia vizuri bwana PS, hiyo kazi weka taa hii kila mahali, ndio shetani ahame. Ama namna gani? Unajua tukiweka mwangaza hapa shetani atatoroka, hawaje kutusumbua. Tuendelee na kazi. So hii barabara nimeikujia. Vile vile mwaka uliopita nilienda nikaongea na rais wa kule China na akanipatia shilingi bilioni 40. Nikasema kwa hiyo bilioni 40 mimi nitachukua 4.5 billion nipatie watu wa Kisii. Leo mimi nimeenda kuanzisha barabara kilomita 65 ambayo tumeweka hiyo pesa, na mimi nataka niwahakikishie, najua bado tuko na barabara nyingi. Mimi najipanga, nilikuwa nimepanga vizuri sana kwa hii mambo ya hapa budget, nilikuwa nimeweka 130 billion ya mambo ya stima, lakini kuna watu walinikosea mahali fulani wakasambaratisha hiyo mpango yangu, lakini sawa tu, nitajipanga tena, ama namna gani? Mnanielewa? Kuna majamaa walinipangia hapo. Sasa ile budget nilikuwa nimeweka 130, sasa imerudi mpaka 50. Sasa mnaona ile hasara nimepata kwa hii dunia. Hii ni sawa tu. Tunaelewana jameni? So mimi nataka niwaeleze hivi. Hiyo ndio kazi mimi nimekujia barabara. Kazi ya tatu mimi nimekuja ni kazi ya matibabu. Leo asubuhi hapa Kisii nimeanzisha Cancer Center ya shilingi bilioni 3. Nimeongea na serikali ya Saudi Arabia, nimeongea na Badea Bank na tumekubaliana na serikali ya Kenya tuweke bilioni 3 ya Cancer Center hapa Kisii. Hiyo Cancer Center hapa Kisii itakuwa the center of excellence kwa mambo ya cancer treatment. Mnajua tunahangaishwa na watu wengi, watu wanaenda mpaka India wakienda kutafuta matibabu kwa sababu ya mambo ya saratani ama kansa. Watu wanauza mali yao, watu wanauza mifugo yao, watu wanatumia pesa nyingi, na ndio sababu hiyo tumesema ya kwamba hapa Kisii tunaweka amongst the 5 regions, hapa Kisii tunaweka cancer center. Nimeanzisha leo asubuhi, ndani ya mwaka moja na nusu nitakuja kuifungua, kwa sababu hata equipment tumeanza kuipangia. Nyinyi mnanielewa jameni? I have done the groundbreaking today and I want to make sure that I will be coming to Kisii to monitor the development and the construction of that facility so that we can make sure that we have the requisite infrastructure for us to provide health for our people in Kenya. Na hapa Kisii, hiyo program itakuwa ya kuserve hii region yote. We will have a center of excellence on cancer here in Kisii County. Tunaelewana jameni? Vile vile tena leo nilienda pale Keroka kufungua hospitali kwa sababu nilikuja mwaka uliopita na nilikuwa nimewaahidi watu wa Keroka ya kwamba tutajenga hospitali. Tumeweka milioni 310, tumemaliza hiyo hospitali. Ni jana juzi niliweka equipment, nikasema equipment ya 90 million iwekwe huko. Leo nimeenda kufungua na mimi nataka nifurahi kwamba kati ya Kisii na Nyamira they now have an additional facility that they can use for the treatment of citizens in this region. Tumeelewana jameni? Vile vile mimi nimekuja hapa maneno ya ine, na hiyo ni maneno ya affordable housing na markets. Hapa Kisii tunataka, kwa sababu hamuna shamba ya kutosha. Hapa shamba imekuwa ndogo, ni kweli ama si kweli? Na tusipochunga, tukiendelea kukatakata hiyo mashamba, tutakosa mahali ya kuzalisha chakula. Na ndio sababu we came up with affordable housing so that we can create jobs for these young people and we can also make sure we reduce on land fragmentation so that we can continue to have food security in the Republic of Kenya. Na kwa sababu hiyo hapa Kisii tumeweka pale Nyanchwa. Nyanchwa iko kwa wapi hapa sasa? Hapa juu. Hapa. Unajua nimezunguka hii Kisii mpaka hata direction sasa sijui ni wapi ni wapi. Si ndio? Hapa Nyanchwa mimi nataka niwaeleze tunawajengea nyumba 2,400 hapa Nyanchwa. Tayari phase 1 inaanza hapa. Mimi nataka hawa wangwana, hiyo nyumba 2,400 inahitaji vijana kama 4,000 wa kufanya kazi hapo.
Nyinyi vijana mko tayari? Mko tayari? Mbona mnakaa wale watu wa kuchagua jembe? Nyinyi mko chonjo? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ndio mimi nimesema pale tunahitaji architect, tunahitaji QS, tunahitaji plumbers, tunahitaji masons, tunahitaji electricians, tunahitaji carpenters, tunahitaji masons, tunahitaji wale wetu, hata watu wa mkono tunahitaji huyo jamaa. Huyo muungwana amesema na watu wa mkono iko wapi? Hata watu wa mkono, na kama kuna mtu ya mdomo na mguu pia aende pale. Ama namna gani? Tuko pamoja? Ndio sisi wote tupange mambo ya ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Nawaambia watu wa Kisii, hii program ya housing itatusaidia kupanga ajira ya hawa vijana. Program ya housing itatusaidia kupunguza land fragmentation ambayo ina threaten mambo ya food security kwa taifa letu la Kenya, na pia itatusaidia katika planning ndio tuweze kupanga vile Kenya inaweza kusonga mbele. Na hiyo program mimi nataka niwaambie watu wa Kisii, our first phase tunataka kujenga nyumba 10,000 na hiyo program iko inatembea kasi. Kesho mimi naenda pale Ogembo kuanzisha awamu hiyo ya kwanza ya hiyo program. Mbali na kujenga hapa Nyanchwa, pale tunajenga Ogembo. Leo nimetoka ya Nyaribari Masaba, tumeanzisha nyumba 250 kule na Kerubo. Sasa nyinyi inaitwa Kerubo huko. Kuna watu wananifundisha maneno. Unajua sasa hapa Kisii saa zingine mimi nachanganyikiwa. Sasa nasikia Borabu Machoge, Machoge Borabu, sijui chache, sijui nyingi. Sasa ni anyway, tuko namna hiyo, tuko pamoja jameni, tumekubaliana. Sasa hiyo ndio kazi ya nne, mimi nimekuja na mimi nataka niwaambie watu wa Kisii, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba wakati tunapanga mambo ya Kenya, mambo ya Kisii tutahakikisha iko katikati ya mambo ya Kenya, na tumekubaliana na hawa viongozi, tumekubaliana na hawa viongozi, hatuna nafasi tena, hatuna wakati tena wa kugawanyika. Mimi nimesema in the greater interest of the Republic of Kenya, in the greater interest of the people of Kenya, in the interest of the prosperity and transformation of Kenya, we have no business with sides. We have no business with tribalism. We have no business with political formations. We want to work together as one people with a common destiny, working for the interest of all the people of Kenya, working together.